الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na majlisi ya mwisho ya darasa yetu ya hadithi kupitia kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa maana tutamalizia hadithi zilizobakia katika kitabu hiki kuanzia hadithi ya 37 mpaka hadithi ya 42. Na baada ya hapo, kama tulivyotangazia kwamba kitabu kitakachofuatia kitakuwa ni Riyadhus Salihin cha imamu huyu huyu Muhiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa leo tuko kwenye majlisi ya mwisho ya kusomesha kitabu hiki Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Tuanze moja kwa moja kwenye kusoma, alafu mwingine atafuatia kama wakati tutakuwa nao na utaturuhusu kufanya hivyo insha Allah. Naam, iqra ayuha alqari, barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذه الحروف. فانظر يا أخي وفقنا الله وإياك إلى عظيم لطف الله تعالى، وتأمل هذه الألفاظ. وقوله عنده إشارة إلى الاعتناء بها، وقوله كاملة للتأكيد وشدة الاعتناء بها. وقال في السيئة التي هم بها ثم تركها كتبها الله عنده حسنة كاملة فأكدها بكاملة، وإن عملها كتبها سيئة واحدة فأكد تقليلها بواحدة ولم يؤكدها بكاملة. فلله الحمد والمنة، سبحانه لا نحصي ثناء عليه، وبالله التوفيق.
Naam. الحديث 37، hadithi ya 37. Hadithi hii ni katika hadithi kubwa vile vile. Wamesema ashurah wenye kusherehesha hadithi hii, hadha hadithun sharifun adhim, hii ni hadithi tukufu tena hadithi kubwa. Bayana fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam miqdara tafadhuli llahi azza wa jalla ala khalqihi, amebainisha katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam miqdari, kiasi cha kufadhilisha Allah azza wa jalla, namna alivyowafadhilisha viumbe wake. Lakini wafihi min at-targhib al-azim fi fadli Allah al-amim wa rahmatihi al-wasi'a allati wasi'at kulla shay'in, kuna ndani yake kuraghibisha kukubwa Katika kupupia fadhila za Allah zenye kuenea na rahma zake zilizopana ambazo zimeenea kila kitu au zimekienea kila kitu. Kama annahu yab'athu fi nufusi almukallafin al-amal al-mushriq, kama vile ambavyo hadithi hii inafufua katika nafsi za mukallafin matumaini yenye kutoa nuru, wayadfa'uha lil'amali salih, na inasukuma nafsi hizo kwenye kutenda amali njema, wa kasbi thawabi alladhi fihi an-najatu fi al-akhirah, na kuchuma thawabu ambazo kuna ndani yake kuokoka huko akhirah, wasaadatu fi dunya, na kuna wema katika dunia, wasaadatu fi dunya, na kuna wema katika dunia. Fama ajwadaha min hadithin litarghibi alqanitina min rahmatillah, si uzuri ulioje huo wa hadithi kwa kule kuraghibisha, kuwapendezesha wenye kukupuka, wenye kukata tamaa na rehema ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi hii ni kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tutayasema maneno yake, tutasoma maneno yake baada ya kuisoma hadithi. Yaqul an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, napokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fima, katika yale ambayo au katika zile ambazo, katika yale ambayo yarwihi an rabbi, anayapokea kutoka kwa Mola wake tabaraka, hali ya kuwa amekuwa amezidi kheri au hali ya kuwa ni mwenye baraka, wa taala, na hali ya kuwa ametukuka. Amesema nini Mola wake? Qal, amesema Allah azza wa jalla, inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah azza wa jalla amekadiria mema na maovu. Inna Allaha kataba alhasanati wassayiat, hakika Allah amekadiria mema na maovu. Pia unaweza kusema amethibitisha mambo mema na mambo maovu, yani kataba wuquaha wa kataba thawabaha, fahiya waqi'atun biqada'i llahi wa qadarihi almaktubi fi al-lawhi al-mahfuz. Kwa hakika Allah amekadiria mema na amekadiria maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha akayabainisha hayo, ay fassalahu, akabainisha hilo. Ubainifu wenyewe uko vipi? Faman hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jambo jema. Faman hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jambo jema, falam ya'malha, kisha asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, ataliandika hilo jema hilo alilokusudia Allah, ataliandika hilo Allah mbele zake kuwa ni jema kamili, taandikiwa kamili kabisa. Sawa. Faman hamma bihasanatin, basi yoyote atakayelikusudia, unaweza kusema hivyo, au mwenye kulikusudia jambo jema, falam ya'malha, kisha asilitende, asilifanye, katabaha Allahu indahu, ataliandika hilo Allah mbele zake, hasanatan kamila, kuwa ni jema kamili. Wa in hamma biha, na akilikusudia hilo, faamilaha, na akalitenda, katabaha indahu, ataliandika hilo jema mbele zake, 10 hasanatin, mema 10, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700, ila 700 dhifin, mpaka ziada 700, 10 mpaka 700, yategemea na nia yako, ikhlasi ulionayo na khushu ulionayo katika kutekeleza jambo hilo, na ile itqan, ule ufanisi ulioleta katika ibada hiyo. Kwa hiyo swala anayoswali mtu, swala hiyo moja, watu waswali watu 10, watu 20, 200, 1000, kila mmoja analipwa kwa kadiri ya vile alivyoiswali swala ile. Huyu alikuwa hadhiri katika swala yake, khashi'an lillahi, qanitan lillahi, ametulizana tena, muttabi'an li rasulillah.
Akaiswali swala yake kwa uzuri kabisa. Lakini huyu aingia kwenye swala mara atoka, ingia atoka, ingia atoka. Mwingine katoka kabisa nje ya swala, hayuko. Malipo yao hayawezi kulingana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawapati katika swala isipokuwa ushri tu, sehemu ya 10 katika swala, mwingine apata sehemu ya 9, mwingine sehemu ya 8. Hivyo hivyo kuna mwingine apata nusu, mwingine apata kamili swala yake yote, kwa vile alivyokuwa na muraqaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanatofautiana. Kiwango cha kwanza unapotenda amali ni 10, 1 kwa 10, lakini unaweza kuongezewa zaidi na zaidi mpaka kufika 700, bali ila adhafin kathira, mpaka kwenye ziada nyingi ambazo hazina idadi. Sasa ila adhafin kathira, kwa sababu walikullin darajatu mimma amilu, ala kila mmoja atapata kila mmoja daraja nyingi kutokana na yale walioyatenda. Kwa ile utendaji wako wa amal ndio utakunyanyua kupeleka zaidi na zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika mambo ya sadaka, kujitolea, wanatofautiana watu kama anavyoeleza Allah, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika sabilillahi ni kama mfano wa punje moja tu. Umetoa punje moja, ile punje ambatat sab'a sanabil, ikaotesha mashuke saba. Punje moja mti wake ukazaa ukatoa mashuke saba. Katika fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna punje ngapi? Kuna punje 100. Angalia, punje moja tu mti wake ule mmoja umeotesha mashuke saba. Katika kila shuke moja lile kuna punje 100. Ngapi itakuwa? Kwa punje moja imeotesha 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humzidishi, humfanyia kawili anayemtaka. Wallahu wasi'un alim. Kwa hiyo katika amali ndio hivyo hivyo, waweza kupanda kitu kimoja kikaotesha vingi. Ndio hapa katika hadithi hii. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, akinukuu akieleza kutoka kwa Mola wake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in hamma bisayi'atin, na akilikusudia ovu, falam ya'malha, kisha asilitende, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, atamwandikia yeye Allah mbele zake jema kamili. Jambo ovu umelikusudia kwamba utafanya jambo fulani, ukakaa ukatafakari, si laiki yangu hii, kwa nini nifanye hivi, utapata dhambi hapa. Ukamwogopa Mola wako ukaliacha, waandikiwa thawabu kwa kule kuliacha. Umekusudia wewe kufanya kitu fulani kibaya cha kukupa madhambi, ukamwogopa Mola wako ukakiacha, waandikiwa thawabu. Wa in hamma biha, na akikusudia hicho kiovu, akilikusudia hilo ovu, faamilaha, na akalitenda. Wa in hamma biha, na akilikusudia hilo ovu, faamila biha, faamilaha, na akalitenda, katabaha Allahu sayi'atan wahida, ataliandika Allah mbele zake, ataliandika Allah ovu moja, ataliandika Allah ovu moja, ataandikiwa ovu. Sawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Angalia katika wema namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyokunjua katika uovu utalipwa lile ulilofanya. Man jaa bisayi'ati fala yujza illa mithluha wa hum la yudhlamun. Wa man jaa bisayi'ati fala yujza illa mithlaha, atakayeleta ovu, atakayefanya ovu hatalipwa isipokuwa mfano wake. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa, na hali ya kuwa wao hawatadhulumiwa.
Sawa, kwa vile ulivyotenda. Haya, hadithi ameipokea al-Bukhari na Muslim fi sahihaihima, katika sahihi zao, bihadhihi alhurufi, kwa herufi hizi, yani kwa matamko haya. Fanzur akhi, fanzur ya akhi, wafaqana Allah wa iyyak, hebu tazama ewe ndugu yangu. Haya ndio maneno ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Hebu tazama ewe ndugu yangu, aliwafikishe mimi, atuwafikishe sisi Allah na wewe pia, ila adhimi lutfillahi ta'ala, kwenye ukubwa wa upole na lutfi Allah azza wa jalla, Allah ta'ala. Wataamal hadhihi al-alfaz, na yazingatie matamko haya. Wa qawluhu indahu, na kauli yake aliposema indahu, mbele zake, isharatu lil'tinai biha, ni ishara ya kulipatiliza hilo. Wa qawluhu kamilatan, na kauli yake aliposema kamilatan, litakidi wa shiddati al-i'tinai biha, ni kwa ajili ya kutilia mkazo na ukubwa wa kulipatiliza hilo. Waqala fi sayyi'a, na akasema katika as-sayyi'a alipozungumzia jambo baya, jambo ovu, allati hamma biha, ambalo amelikusudia yeye, thumma tarakaha, kisha akaliacha, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, ataliandika hilo aliloliacha, hilo ovu aliloliacha, ataliandika Allah mbele zake kuwa ni jema kamili. Faakadaha bikamila, akalitilia mkazo, akalikokoteza kwa kusema kamila kwa neno hilo. Wa ila amilaha katabaha sayi'atan wahida faakada taqlilaha biwahida, akatilia mkazo kule kuchechesha kwake, kule kufanya kwake uchache kwa neno wahida. Walam yuakidha bikamila, na wala hakulitilia mkazo, hakulikokoteza kwa kusema kamila, amesema wahida. Allahu akbar. Na hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu dhul fadli alazim. Anasema fi al-Imam Ibn Battali katika sharhi yake anasema fi alhadithi bayanu fadli llahi alazim ala hadhihi al-umma, katika hadithi hii kuna ubainifu wa fadhila za Allah zilizokubwa juu ya umma huu. Li'annahu laula dhalika, kwa sababu mambo yalivyo, lau kama si hivyo, kan la yadkhulu ahadun aljanna, ingelikuwa haiwezekani kwa yoyote kuingia peponi. Lianna amala alibadi lisayiat akthar min amalihim alhasanat, kwa sababu matendo ya waja kufanya kwao maovu ni kwingi zaidi kuliko kufanya kwao wema. Ilikuwa ni ngumu kuingia katika aljanna. Kwa ile ovu ikawa moja, jema ikawa 10, mpaka ziada nyingi. Allahu akbar. Naam, اقرا اللي بعده. Falillahi alhamdu wal minna, anamalizia hivyo. Basi ni Allah, ni za Allah subhanahu wa ta'ala sifa njema, wal minna, na vile vile fadla. Subhanahu la nuhsi thanaan alayhi, linamtakasa kumtakasa yeye, hatudhibiti wasifu juu yake, sifa zake tuweze kudhibiti. Wabillahi tawfiq, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu ndiko kwenye kuwafikishwa. Kuwafikishwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine anaweza kuwafikisha katika jambo. وهذا تعليق نفيس من المؤلف رحمه الله تعالى، ولفتة إلى دقيقة من دقائق العلم. الله أكبر. نعم.
قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 38. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري.
Naam, alhadithu الثامن والثلاثون, hadithi ya 38. Na hii ni katika hadithi vile vile kubwa kwa sababu imekusanya faida nyingi kama anavyosema Imam Shawkani rahimahullah ta'ala, hadithu man ada li waliyan qad ishtamala ala fawaida kathiratin, ala fawaida kathiratin naf'i jalilati alqadri liman fahimaha haqqa fahmiha وتدبرها كما ينبغي. Hadithi ya man ada li waliyan imekusanya faida nyingi zenye manufaa, ala fawaida kathirati naf'i, juu ya faida zenye manufaa nyingi, jalilati alqadri, zenye utukufu wa cheo, faida ambazo zina utukufu kwa cheo, liman fahimaha haqqa fahmiha, kwa yule ambaye amezifahamu ukweli na haki ya kuzifahamu, watadabbaraha, na akazizingatia, kama yabaghi, kama inavyotakikana. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka amesema. Kwa itakuwa nayo ni hadithun qudsiyun. Hadhihi sighatu min siyaghi riwayat fi alhadith alqudsi فيما يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه. Amesema nini Allah? Man aada li waliyan, yoyote mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, yoyote mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, faqad adhantuhu bilharbi, basi hakika nimemtangazia vita. Yoyote mwenye kufanyiana uadui na mpenzi wangu, mwenye kuhasibiana na mpenzi wangu, yani kipenzi changu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad adhantuhu bilharb, basi nimemtangazia vita. Hilo jambo la kwanza. Jambo jingine kwenye hadithi hii anasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikaribisha, hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in, kwa jambo lolote, ahabba ilayya, linalopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaratuhu alayhi, kuliko lile ambalo nimemfaradhishia juu yake. Mwanadamu hajawahi kujikurubisha kwangu mimi kwa jambo lolote lile ambalo mimi nalipenda zaidi ya kufanya lile ambalo nimemfaradhishia. Kwa hiyo katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda sana, na mambo hayo yatakuweka karibu na kukusogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale mambo aliyoyafaradhisha. Kwa hiyo wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishai'in, kwa jambo lolote lile, ahabba ilayya, linalopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko lile ambalo nimemfaradhishia juu yake. Hili jambo la pili. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata acha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu mimi kwa sunna mpaka ninampenda. Kwa jambo la kwanza inazungumzia suala la mtu kumfanyia uadui kipenzi cha Allah. Jambo la pili, ili uwe mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakiwa ujikurubishe kwake kwa kuyafanya mambo aliyoyafaradhisha. Na ili uwe mpenzi zaidi, basi ufanye yale ambayo ameyasunisha, yani sunna katika nawafil. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, na hata acha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu bil nawafil, kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, malipo sasa hayo nitakapompenda, Nikiwa nimempenda sasa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ndio usikivu wake ambao anasikiza kwa usikivu huo. Kuntu sam'ahu, itakuwa ndio usikivu wake, alladhi ambao yasma'u bihi, anasikiza kwa usikizi huo. Wa basarahu, na uoni wake, alladhi ambao yubsiru bihi, anaona kwa uoni huo. Wa yadahu, na mkono wake, allati ambao yabtishu biha, anakamata kwa mkono huo. Wa rijlahu, na mguu wake, allati ambao yamshi biha, anatembea kwa mguu huo. Kwa maana wafaqahu Allahu jalla wa ala wasaddadahu, Allah atamwafikisha yeye na atamfanyia usawa fi qawlihi wa fi'lihi, katika kauli yake na kitendo chake. Wayassara lahu istimala hadhihi ni'am, na atamfanyia wepesi kuzitumia neema hizi fi ma yurdhihi jalla wa ala, katika yale ambayo yanamridhisha yeye jalla wa ala. Kwa maana ya kwamba hatasikiliza isipokuwa kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala watu wakisikilize. Ataacha kusikiliza vitu vya haramu kama vile kusengenya, kusikiliza kusengenyaji, fitna, jimbo, mambo machafu na mengineyo. Na atakuwa ni uoni wake, kwa maana hatatazama isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na atajiepusha na vile anavyovichukia Allah kwake kuvitazama, hata visogelea katika mambo ya haramu atakaa nayo mbali, hata yatazama. Kadhalika hata kamata isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata utumia mkono wake katika mambo ya kumuudhi Allah, ima kwa kuyaandika au kwa kushika au kwa kupiga au kwa kuua na vinginevyo. Hivyo hivyo kwenye kutembea, hata itumie miguu yake isipokuwa kwenda kwa yale ambayo yanamridhisha Allah katika mambo ya ibada au mambo ya mubaha ambayo si ya haramu. Atakwenda misikitini, atakwenda katika halaka za dhikri na ilmu, atakwenda kuunga udugu, kuwatembelea wagonjwa, kufuata jeneza na mfano wa hayo, lakini hata kwenda katika mambo ya haramu. Ndio maana kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Sawa. Kisha anasema wala in sa'alani la u'tiyanna, na wallahi akiniomba mimi nitampa. Wala in ista'adhani, na akitaka hifadhi kwangu, la u'idhannahu, wallahi nitamhifadhi. Wala in sa'alani, na wallahi akiniomba mimi, la u'tiyannahu, nitampa yeye. Wala in ista'adhani, na akiniomba hifadhi, akinitaka hifadhi mimi, la u'idhannahu, wallahi nitamhifadhi. Rawahu al-Bukhari. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ni sifa ya mtu anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hana alama maalum zaidi ya kuwa ni wale waliotajwa na Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kina nani hao? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Si kwamba wana sifa anavaa jilemba kubwa na nguo yake kazi yake ya viraka viraka, mchafu mchafu hivi, hapigi mswaki au havai viatu, ufahamu, tembea tasbihi kubwa, huyo ni wali. Hali vizuri au halali mahali pazuri, hakuna alama hizo kwamba huyo ni wali, huyo haoi wali yule haoi kabisa, hana shida mwanamke. Kuna sifa ambazo watu wanazipanga wakawapa kwamba hao ndio mawalii, sio hivyo, tofauti kabisa. Masufi wanafanya hivyo eh? Wanaeleza mashekhe wao wa kisufi wana maneno makubwa, kina Abu Yazid al-Bustami wana maneno mabaya kabisa katika jambo hili la uwalii.
Mpaka wanafadhilisha uwalii juu ya utume. Abu Yazid al-Bistami anasema khudhna bahran waqafa al-anbiya bisahilihi, sisi tumeingia kwenye bahari ambayo mitume wenyewe wamesimama kwenye ufuko wake, hawawezi kuingia bahari hiyo. Na mmoja katika wao anasema maqamu nubuwati fi barzakhi, maqamu ya utume na nafasi ya utume huko barzakh, fuwaiqa ar-rasul wa duna al-wali, juu kidogo ya rasuli na chini ya uwali. Juu kidogo ya utume na chini ya uwali, kwa maana kwamba nafasi ya utume huko barzakh iko baina wasat, baina ar-rusuli wa duna al-wali. Wali uko juu, alafu ndio unabii, alafu rusul. Kwa hiyo an-nabii indahum ahsan min ar-rusul wan-nabii war-rasul duna al-wali. Na si kweli maneno hayo, ni maneno ya uongo kabisa, si maneno ya sawa sawa. Yanafanana na yale maneno ya Mashia ya kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume. Masufi na Mashia ni ndugu, baba mmoja mama mbalimbali, hawatofautiani sana katika mambo. Umefahamu? Kwa hiyo hakuna alama maalum ya kwamba huyu ni walii kwa yale ambayo wameyachagua watu, sawa? Bali walii ni imani na takwa Allahi azza wa jalla, na hasa kutekeleza faradhi na kusimama katika nawafil na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiweka karibu na yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hadithi hii ina mambo mengi katika masala ya asma wa sifat, ni katika shubha, lakini insha Allah tutasoma katika alqawaid almuthla. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ameitaja jambo hili kama mfano na zile shubha zao amezijibu. Lakini katika faida ya kusimama katika taa ni kuwa mtu mujabu da'wa, ni mwenye kukubaliwa maombi yake pale atakapoomba. Falyuadhdhin almuadhdhin thumma nakhudh alhadith at-tasi' wa 30.
قال رحمه الله تعالى: الحديث 39.
Lakini afwan, kabla mjaendelea, kuna faida Sheikh Saleh Ali Sheikh ametaja kuhusiana na hadithi hii, kuhusiana na uadui ambao unaweza kujitokeza kwa watu ambao wao sisi tunaamini kwamba ni katika auliyaullah kama vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunaweza kutokea watu kuhasimiana katika jambo. Kuhasimiana kunaweza kuwa katika mambo mawili au katika mambo ya aina mbili. Jambo la kwanza, uhasama katika dini. Jambo la pili, uhasama katika mambo ya kidunia. Sasa mtu atakapokuwa anamfanyia husuma wali wa yuadihi katika jambo ambalo kwa ile dini aliyonayo, bila shaka huyo ataingia katika haya yanayoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya hadith al-Qudsi, al-hadith al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Mtu anakupiga vita kwa sababu ya msimamo ulionao wa haki. Tunatia msimamo yenu hapa na dini yenu hapa, akupiga vita kwenye hilo, ataingia katika hili maadamu wewe ni katika vipenzi wa Allah. Ama katika mambo ya kilimwengu inaweza kupatikana husumati kwa ajili ya dunia. Sasa hapa kuna tafsiri, kuna upambanuzi katika hili. Kama husuma imetokea, magombea ardhi, magombea jambo fulani, heshima fulani, kuna fulani, vitu kama hivyo za kujitokeza, huyu kamtukana huyu, kama hilo katika hizo husuma za mambo binafsi na mambo ya kilimwengu halipelekei kwenye baghdha, basi hakuna neno, inaweza ikatokea na mwenye haki atapewa haki yake, na kama itapelekea kwenye baghdha, basi yukhsha ala sahibihi an yadkhula fi hadha alhadith, ikapelekea mpaka kwenye baghdha, mpaka ukawa wamchukia yule, kwa sababu sisi tunajua kwamba saadatul awliya fi hadhihi al-umma waqa'at bainahum khusumat, mabwana wakubwa katika mawalii katika umma huu ambao ni masahaba, iliwahi kutokea baina yao khusumat. Takhasama Umar wa Abu Bakr, Fi iddat majalis takhasama al-Abbas wa Ali, alishai kukhasimiana Umar na Abu Bakar katika baadhi ya mazungumzo yao, kupelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas na Ali ishapatikana baina yao husuma, na wengineo katika masahaba. Husuma kutokea ni kitu cha kawaida, lakini isipelekee katika al-baghdha washahna, na hili halikuweko baina Abu Bakar na Umar. Hakuna anaweza kusema kwamba walikuwa wanachukiana, au baina al-Abbas na Ali radiyallahu an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo kama haya hayaingii katika hadithi hii. Lakini wewe ukamchukia sahaba fulani kwa lipi? Sasa yukhsha alayka, au utaingia katika hili, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Haya, soma hadithi nyingine.